Kuna muda siwezi kwenda kufanya photoshoot, ila sina wasiwasi juu ya hilo, kwani front camera big makini yenye 16 megapixels na kamera ya nyuma yenye 48 megapixels inatoa picha safi sana na sina haja kutoka nyumbani.
Explore the new note.
Infinix, the future is now.
Unakumbuka kipindi cha nyuma ChidBeenz alitrend sana mtandaoni baada ya kauli yake ya kusema kwamba ana wimbo ambao anataka kuufanya na marehemu 2pac. Watu wengi wakamuona kama chizi, na yeye mwenyewe of course kwenye interviews nyingi amekuwa akijaribu kuelezea hilo kwamba watu walimuelewa vibaya, lakini kile ambacho alikisema hakuongea tu, alikuwa anakimaanisha kwamba ipo siku atakuja kukifanya. Na kumekuwa kuna utaratibu by the way kwa wasanii ambao tayari wameshafariki kushirikishwa na wasanii ambao wapo hai kwa namna hii, kwa maana kwamba kama msanii mfano labda Michael Jackson, 2pac, B.I.G Notorious na wengineo, mtu labda anataka kuwashirikisha, anaenda kununua pengine kazi ambazo zilikuwa hazijaisha, kazi zao zipo studio. Kwa mfano labda 2pac aliacha kazi studio na huwa zinawekwa sokoni hizi kwa mtu ambaye pengine anataka kushiriki kwa maana ya kwamba katika ule mdundo na sauti za 2pac zikasikika, basi kuna pesa ambayo unalipia na mwisho siku unatoa hiyo ngoma na inakuwa featuring huyo mtu ambaye of course anakuwa amefariki tayari, kwa maana ya msanii. Na imekuwa ni kawaida sana, au wengine huwa wanaamua tu kuchukua wimbo wa msanii ambao ulishafanyika, kwa mfano labda nyimbo za 2pac, whether B.I.G ama msanii yoyote yule ambaye alishafariki, na kuzirudia kwa kuweka vitu vingine, lakini kuna kuwepo kuna sauti za msanii husika. Unanipata vizuri? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ChidBeenz alikuwa anakimaanisha, na amejaribu kuelewesha watu kwenye interviews nyingi sana ambazo amefanya. Sasa leo kama ulipita kwenye account yake, by the way, kama hujamfollow, nenda kamfollow bwana ChidBeenz. Anatumia official_ChidBeenz, Chidi ya CHIDIBEENZ. Unaanza na official underscore alafu ChidBeenz. Aliposti picha hii kwenye akaunti yake ya Instagram alafu akaandika, jana usiku macho yote yalikuwa kwangu kama 2pac pale Papichulo Chupitos Bar. Amini usiamini, kila mara huwa naaminisha ninachosema. Hashtag don't cry featuring 2pac on your radio soon. Hashtag Komando mchapakazi. By the way, hashtag ya Komando, Komando ni wimbo wake mpya ambao umetoka siku chache zilizopita. Kama hujausikiliza, upo kwenye YouTube channel yake, unaweza kuona kile ambacho ChidBeenz amekifanya. Ametoa na video kabisa, au sio? Sasa hii Don't Cry ambayo anasema amemshirikisha 2pac tayari imekwisha toka, ipo kwenye channel yake, na sasa hivi tunavyozungumza ina kama lisali moja tu. Alichokifanya ChidBeenz, kama unaufahamu wimbo ambao unaitwa Baby Don't Cry, huu ni wimbo wa 2pac, unaweza ukaenda kuangalia YouTube kusikiliza ukapata concept ya hiki ambacho tunataka kukizungumza hapa. Chidi alichokifanya ni kwamba amechukua baadhi ya vionjo vya beat hii ya Don't Cry ya 2pac, ya wimbo wa 2pac ambao unaitwa Baby Don't Cry, akatumia vionjo hivi kwenye mdundo wake mpya ambao na yeye ameutengeneza wimbo huu mpya unaitwa Don't Cry. Lakini vile vile ametumia back vocals zile za 2pac ambazo zimesikika kwenye wimbo wake wa Baby Don't Cry, Chidi kazitumia kwenye wimbo wake huu wa Don't Cry, na ndio hicho ambacho amekifanya, kwa maana ya kwamba ameweka verse zake, lakini kwenye chorus ya wimbo wake zinasikika back vocals za 2pac, and of course amezichukua kwenye wimbo wa 2pac ambao kama nilivyosema unaitwa Baby Don't Cry. So hii ndo ile kitu ambayo, ama hiki ndo kile kitu ambacho alikuwa anakizungumza siku zote, kusema kwamba ana plan ya kuja kumshirikisha 2pac, na I don't think kama Chidi ameweza kufuata taratibu kwa maana ya kulipia na vitu vingine na nini. Sidhani hilo, kama yeye mwenyewe anaweza kuja kulizungumza siku, kama kuna ulazima basi atakuja kuweka sawa. Lakini tumeshuhudia baadhi ya watu wanaweza ku download hiyo vitu kwa either YouTube ama kwenye platform mbalimbali. Una download beat ama baadhi tu ya vionjo ambavyo msanii especially back vocals ama chochote kile ambacho kilichofanywa na msanii fulani na wewe ukaja kukitumia. So hicho ndicho ambacho amekifanya ChidBeenz, kwa maana ya kuchukua back vocals za 2pac kwenye wimbo wa Baby Don't Cry na vionjo vya beat ile akaja kufanya version nyingine ya wimbo mpya wa kwake ChidBeenz ambao unaitwa Don't Cry, na ameweka verse zake plus hivyo vitu ambavyo nimevizungumza vya 2pac.
Unajua, baada ya Chidi kuposti na kusema kwamba ana kolabo na 2pac, watu wengi walikuwa wanaomba kusikiliza hiyo kolabo yao ikoje. By the way, ni ngoma kali, umeona, ni ngoma kali, nimeisikiliza vizuri, ni ngoma nzuri sana. Na mfanano wa nyimbo hizi ukisikiliza kwa kiasi kikubwa upo kwenye chorus. Yaani kuna baadhi ya vionjo kama alivyosema Chris hapa vinafanana, na kwa Chidi ambacho amekifanya yeye, Ameongeza kidogo vionjo, sauti yake inapita kwa juu, lakini ukisikiliza vizuri kwa pamoja maneno yanafanana, lakini pia hata beat ya Chidi kama vile iko faster kidogo, ya 2pac iko kama slow, lakini ile mikito jinsi ambavyo inapiga inafanana. Kwa hiyo nafikiri lilikuwa ni lengo lake kwa muda mrefu kufanya ngoma na 2pac, japokuwa watu wakawa wanawaza itakuwaje, inawezekana vipi, kwa sababu msanii hayupo, ameshafariki 2pac kitambo, so Chidi atawezaje? Na kama alivyosema Chris hapa, kuna utaratibu ambao msanii anaweza kufanya ili kuweza kufanya ngoma na msanii ambaye pengine alishafariki ya muda mrefu, na hatujui kama pengine amelipia au ni vipi, lakini mwisho wa siku lengo lake limetimia na tumesikiliza vile vionjo vya 2pac kwenye ngoma ya Chidi. Yeah.
Na kingine ambacho niweke sawa hapa kwamba vionjo unajua ni hati miliki, ni haki miliki za mtu. Unaelewa eh? Biti ama mdundo vile vile ni mali ya mtu ama haki ya mtu, unaelewa? Kwa hiyo unaweza ukatumia vitu vya mtu ukaja kujikuta una wimbo wako unashushwa YouTube na sehemu zingine kwa sababu tu labda hujafuata taratibu. That's why mwanzo nikasema sifahamu ChidBeenz kama ameweza kufanya hayo yote kwa maana ya kupitia process na kupewa hiyo go ahead kwa kulipia kuzinunua hizo na mwisho wa siku naye akapata hiyo ridhaa ama authority ya kuweza kuzitumia na yeye kwa mlengo mwingine. Unanipata vizuri? So hicho ndicho ambacho amekifanya, na kwa kweli inawezekana watu labda walikuwa wana imagine vitu vingi sana. Chidi alivyozungumza kipindi kile kwamba ana dream ya kufanya kazi na 2pac, ana ngoma na 2pac ambayo bado haijatoka. Kama nilivyozungumza mwanzo, watu wakaanza kumuona kama mtu ambaye hajielewi na nini, lakini aliongea labda kitu kikubwa, kitu cha kawaida watu wakakikuza kikawa kikubwa sana, kukitafsiri tofauti, ndivyo sivyo, sio? Lakini hata wewe vile vile unaweza tu leo kama ni msanii ukaamua labda unataka kufanya wimbo umshirikishe Mangwea. Tunafahamu Mangwea amefariki dunia. So kama unafahamu ama kuna utaratibu ambao umewekwa kwa kazi zile za Mangwea ambazo pengine hazijatoka, zipo studio hazikumalizika labda, au zingine ziliisha tu hazikutoka, unaweza ukafanya hicho kitu kwa maana ya kwamba kulipia kwa taratibu ambazo zimewekwa na wamiliki wa hizo kazi, kwa kuondoa baadhi ya vitu vya Ngwea ukaviacha vingine na ukaongeza vyako. Kwa hiyo ikaonekana kama ni wimbo ambao mmeshirikiana nyinyi wawili, au ukafanya njia nyingine kwa kutumia kazi zake ambazo zilikwisha toka, unanielewa? Kwa maana unaweza ukatumia beat ama ukachukua back vocal zake ama chorus yake na vitu vingine. So kiufupi, kama ulikuwa hujaelewa, hicho ndicho ambacho ChidBeenz ameamua kukifanya kwenye wimbo wake ambao unaitwa Don't Cry. Na yeye amefananisha mpaka majina. Wa 2pac unaitwa Baby Don't Cry, wa kwake unaitwa Don't Cry. Unaelewa? Kwa hiyo hakuna utofauti mkubwa, ni yale yale.
Na ukiangalia kwa hapa juu, yani inavyosomeka ni ChidBeenz Don't Cry, lakini kwenye description ndo ameandika hiyo featuring 2pac. So ameamua kwa hapa juu kuficha, lakini ukifungua description ndo unakuta featuring 2pac. Kwa hiyo paka ufungue ndo uweze kuona, ila kwa pale juu ambacho amekiandika tu ni ChidBeenz Don't Cry. Umeona, lakini ndani mule kwenye description ndo utaona nani ambaye amemshirikisha katika ngoma hii.
Yeah. Napenda ninachokiona kwa ChidBeenz sasa hivi, amekuwa ni mtu wa harakati sana, anapata nafasi za kupiga show kwa maeneo mbalimbali, na kuna hiyo post ambayo nimesoma mwanzoni, alikuwa kwenye moja ya bar ameperform nini, nilikuwa naangalia mpaka zile clip ambazo zimekuwa mtandaoni. Yes, watu wanalipia na nini. So ni hatua kubwa sana kwa ChidBeenz ambapo amefikia, na nadhani pengine tumekuwa tukisema siku zote hapa ni mtu ambaye sasa hivi anahitaji support kwa kiasi kikubwa ili pengine asirejee kule ambako alikuwa zamani, na uwezo bado Chidi anao. Ukimwangalia energy ile ile kwenye majukwaa, uandishi wake na ngoma zake, of course nyimbo ambazo ni kali sana. So msupport kwa kwenda kutazama kwanza hii ngoma yake mpya Don't Cry, na ukaone kile ambacho tumekizungumza kwa maana ya vionjo vya 2pac alivyovitumia kwa back vocals, ipo kwenye chorus pale, lakini beat kidogo zimefanana na ile beat ya 2pac pamoja na vitu vingine. Lakini kuna wimbo wake mpya ambao umetoka kabla ya huu ambao unaitwa Don't Cry, unaitwa Commando, ulitoka ni video kabisa. So unaweza ukaenda kutazama, kumsupport na kushare kazi zake, au sio? Sisi tutakuwekea linki hapa ya wimbo wake huu mpya wa Don't Cry Ili uweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kufananisha kile ambacho tumekizungumza mwanzo kuhusu hii kazi yake ambayo ni muda mrefu sana aliongea kwamba atakuja kumshirikisha 2pac siku moja. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.